Ni kweli kuna tukio hili la moto ambalo limesababisha vifo vya wanafunzi 10 katika shule ya sekondari ya Byamungu. Ni shule ya Kiislamu hii ambayo ipo katika kata ya Itera katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera. Inasemekana kwamba moto huo ulianza majira ya saa 6 usiku katika bweni la wavulana, na hivyo basi baada ya moto huo kulipuka na ilisababisha vifo vya hao wanafunzi 10 ambao walifariki pale pale baada ya moto huo kusambaa katika bweni hilo la wavulana. Na hadi hivi sasa kuna majeruhi 7 ambao wamepelekwa katika hospitali ya Nyakahanga iliyopo katika wilaya ya Karagwe. Lakini kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Revocatus Malimi ni kwamba hadi hivi sasa chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana, kwa sababu jitihada ambazo ama shughuli ambayo inafanyika hivi sasa ni kuweza basi kuwaokoa wanafunzi waliosalia ambao bado wanapatiwa huduma ile ya matibabu ya haraka kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na kufanya uokozi mwingine, kwa sababu hadi hivi sasa bado zile moto ule dalili za moto bado zipo katika baadhi ya maeneo ya shule hiyo.
Charles, pengine katika jicho lako ukitazama maeneo hayo, uharibifu wa mali upo kwa kiasi gani?
Ni kwamba jengo ambalo limeteketea ni bweni ambalo moto ulianzia, ndio bweni ambalo ni la wavulana, lenyewe limeteketea kabisa kwa moto huo, kwa sababu mabati ukiangalia madirisha yote yameteketea moja kwa moja na moto huo, pamoja na mali za wanafunzi ambao walikuwa wakiishi katika bweni hilo, yakiwemo mabegi pamoja na madaftari ya wanafunzi. Hayo yameteketea kabisa na moto huo ambao bado chanzo chake hakijajulikana.
Umetueleza kwamba mpaka sasa bado kuna hiyo hali ya kuonekana kwa viashiria ama kuashiria kwamba moto bado upo. Wanafunzi waliosalia katika mabweni hayo hali zao zikoje na wamehifadhiwa wapi? Pengine kama kuna taarifa zozote umezipata?
Kinachoendelea hivi sasa ni taharuki tu. Wanafunzi wao wapo wakiwa na masikitiko kwanza ya kuwapoteza wenzao, lakini pia ajali kama ajali ikitokea lazima kunakuwa na mshtuko. Kwa hiyo wanafunzi wapo wametengwa katika eneo la uwanja wa shule hiyo wakisubiri shughuli ama taratibu nyingine ziweze kuendelea za kuweza kuwaweka mahala salama zaidi. Na tunapozungumza ni kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera nayo imekwisha fika katika eneo hilo la shule kuangalia namna gani wanaweza wakasaidia ama kuokoa chochote ambacho kimeathiriwa pale. Lakini vile vile hawa watu wa zimamoto nao wameweza kufika na wanaendelea na shughuli za kujaribu kuzima mabaki ya moto huo ambayo yamesalia katika shule hiyo ya Byamungu.